Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa kiti cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Sasa msanii kwa kama vile
Simba nani bwana yule? Yule atakuwa Simba kwanza yule. Yule yenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Yo, ladies and gentlemen, naitwa Oscar Double Switch Mtumba askari moja kutoka Dar es Salaam. Karibu sana mtazamaji wa PTV Tanzania, endelea kusubscribe, endelea kucomment, endelea kutufollow kwenye peji zetu zote. Bwana, nakuletea kichwa trend ambacho na kimetrend kinoma noma ambacho ukija kuangalia na kupima unaona ni kweli bwana. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu ambaye tutazidi kuchambulia ili huba. Ili huba ni la moto mjini.
Au sio? Penzi mjini, penzi jipya.
Na bwana Diamond Platnumz kaonesha mapenzi yake ya dhati kwa Zuchu. Right now juzi kati Diamond Platnumz kamletea Zuchu zawadi ya mdoli, kampa na pesa taslimu kama kibongobongo tukichange kama milioni 100 hivi imefika.
Na fasta fasta hizo.
Za fasta fasta tu hizo milioni 100 yani haraka haraka.
Milioni 100.
Tuache hapo, King Diamond na Zuchu walikuwa wapo kwenye mahusiano au wakisemekana wapo kwenye mahusiano, wakienda hotelini wanavaa sare. Kwenye comment ya kiposti Diamond anamcomment Zuchu makopakopa, mara baby, wakina Mboso anamuita shemeji, lakini mwisho wa siku Zuchu katoa ngoma yake inaitwa Mwambie au Mwambieni, ya Mwambieni aache kelele kwa sababu yeye ndo mama mjengo sasa hivi, na hatujui by the way Zuchu kamwambia ni nani, asubiri au asikilizie kwamba yeye zamu yake sasa.
Mara baby. Mwambieni, mwambieni aache kelele. Atulie.
Ilikuwa zamu ya Tanasha, ilikuwa zamu ya Mobeto, ilikuwa zamu ya Zari, ilikuwa zamu ya Wema Sepetu, lakini sasa hivi zamu yake yeye na bosi wake kwenye mahaba mazito.
Wengi wanatamani.
Kila piskari ya mjini ambayo inatamani kuwa na Diamond Platnumz kwa ukaribu, na tunaona mademu wengi sana, hata masista du zetu hao wa Bongo Flava kina nani nani wanampost na Diamond kwamba wanatamani kuwa naye kwenye mahusiano, lakini leo Zuchu anakuwa rasmi kama mpenzi wa Diamond Platnumz kwa kupostiwa na kwa kutuonyesha mazawadi makila kitu, na nadhani wewe pia umeona ndugu yangu, hivi kwa unavyoona pale kuna ndoa
Tuanzie mwaka jana pale, yani mwaka jana Diamond Platnumz alianza na zawadi, alimzawadia Zuchu gari aina ya Vaniga. Si pale Popobawa pale, gari ilikuwa pale Popobawa pale. Zuchu alipewa ndinga pale Popobawa pale, Vaniga mpya kabisa. Yani mwanangu hiyo yani inameremeta hivi, yani inabadilisha rangi yenyewe.
we
Kwa hiyo Simba alianzia kule kwanza kumhonga ndinga.
kwa tusishangae zawadi ya midoli na
Milioni 90. Ile gari unajua milioni 90 ile, milioni 90.
we
Mimi nikapiga interview na Mama Khadija Kopa ambaye ni Mama Zuchu. Nikamwambia bwana mama inakuwaje Diamond kampa mwanao Zuchu ndinga milioni 90, ama ndo mahari imeanza huko ama inakuwaje? Mama yake Zuchu akaniambia bwana nashindwa kuelezea. Kwa hiyo Diamond alianza kumhonga honga Zuchu vitu vikali, vitu vizuri zamani. Wanasema ukitaka kitu kizuri anzia kwanza kukichimba chimba taratibu. Baadaye watu watakuja kuona, na sasa hivi ndio tunaona kabisa sasa hivi mambo hadharani. Diamond alianza kumuita Zuchu baby. Mwaka jana mwezi wa 10 Diamond alianza kumuita Zuchu baby. He? Zuchu unajua alicomment kwa alama fulani cha kopa kama kajificha usoni hivi kwamba he, mbona boss kama anavuka mipaka hivi, lakini baadaye Zuchu kwa sababu naye ngoja nikubali kuitwa baby. Unajua Diamond hata kama ni bosi wangu lakini sio mbaya.
Kuna bosi, lakini si wapo kwenye mahusiano.
Bana mambo kwanza ni mazito sana sasa hivi. Unajua mpaka Zuchu kutoa nyimbo mwambie na nyamaze. Mali zote zishachukuliwa.
Kwanza Zuchu unasemekana nyimbo ya kwanza Nyumba Ndogo alimwimbia Zari. Kwa moja kwa moja watu tuka comment ni Zari ambaye bora atulie, ndo mke mdogo na ashakamata jengo, atulie pale, yeye ndo anajua mipango ya Diamond yote ambayo inaendelea. Lakini mwisho wa siku katoa tena kamwambie na umwambieni bwana Hamisa ache shobo, Tanasha ache shobo, mimi ndo mama mjengo kuanzia leo na tupo live na maisha.
Mwambieni.
So kwa kukopi zawadi ya midoli nitapewa, naona mahera kibao mwamba anatuma kwa kuthibitisha penzi lake liwe moto. Lakini watu wanajiuliza, Diamond huyu anaweza kuishi na mwanamke?
Unajua bwana Simba kama Simba ameacha wadada wengi sana.
Kamwacha Wema Sepetu, kipenzi kile ambacho kimemsaidia Mondi vitu vizuri sana. Unajua inasemekana kwamba mpaka sasa hivi Diamond anatembelea nyota ya Wema Sepetu. Kwa sababu Wema Sepetu alikuwa anang'aa sana miaka hiyo. Na ndio maana Mondi alijiweka pale na mpaka leo hii Mondi ana shine. Kwa hiyo ni nyota ama mafuta ya Wema Sepetu yanampeperusha Mondi mpaka sasa anaenda kimataifa zaidi. Umeelewa hapo? Sema tu Diamond hajawahi kuzaa na Wema Sepetu, lakini Wema Sepetu kamtoa Mondi mbali sana. Mondi kamwacha Wema, kaja kwa Zari, kazaa watoto naye Zari kabwago, sasa hivi yuko Sauzi. Anapepea tu upepo peke yake huko. Hana.
Kwa Zuchu na yeye akibeba kitu akishazaa tusikilizie.
Kwa hiyo akaja Tanasha kabwagwa. Amebwagwa Tanasha sembuse nani? Mtoto wa Mama Hadija. Bwana pale mambo mazito yanaweza akae.
Kwani wewe unavyoona Tanasha na Zuchu, nani anafaa kuwa mke? Au nani ana sifa kuwa mke?
Mwenye sifa za kuwa mke wa Simba bwana, mimi nadhani Tanasha kutoka kule Kenya.
Kwa nini Kenya?
Mtoto
Kwa nini? Hapo mimi nakuacha kwa nini?
wa Kijaluo, mtoto wa Kijaluo. Sasa wewe ukimwangalia Zuchu huyu,
Zuchu ana nini?
Zuchu. Bwana nikohoe kwanza, maana naona mashabiki huko wanaanza kutiririka maoni.
Zuchu ana nini?
Unasema bwana Zuchu mwembamba sana. Yaani mwili unaonekana, lakini Zuchu mbona kama mwili kadogo sana.
Bwana, tunauliza kati ya Zuchu, Hamisa Mobetto na Tanasha, nani anafaa kuwa mke wa Diamond Platnumz au Simba? Bwana, tuandikie comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tutaisoma na tutaendelea kila siku kuruka. Bwana, tutakutaja mpaka jina. Bwana, sisi to PTV Tanzania tunaendelea kukuhabarisha habari zote ambazo zinazoendelea au zitaendelea hapa mjini.
Na vipi unajua bwana, umeona nani tumbo? Tumbo tayari pale.
Cha nani?
Tumbo tayari.
Zuchu.
Zuchu tumbo tayari.
Kapiga siku picha akajiinua.
Mzee baba, angalia vizuri, tumbo tayari.
Zuchu ni mjamzito.
Mama mtarajiwa.
Mke wa Simba.
Mke wa Simba. Sasa sijui pale mtoto wa kike au wa kiume, maana naona Mondi kazaa watoto wa kiume tupu.
Du, mwamba na hasira na watoto wa kiume.
Ukiangalia kwa Tanasha mtoto wa kiume, kwa Zari watoto wa kiume na wa kike yule kule ndio kabahatika kidogo.
Sauzi wa kike.
Sauzi kule kuna wa kike moja. Hasa kwa Zuchu hapa kidogo mashabiki wanasema sasa Mondi tutegemee nini hapo? Utatuletea kiumbe gani hapo, kiume au kike?
Lakini unatamani Zuchu azae na Diamond.
Kama inawezekana. Sasa sio natamani azae na Diamond. Tumbo tayari inaonekana. Sasa unatamani nini tena? Au una maana?
Mimi sijaliona, bora unanipa kazi nikalichunguze.
Bwana wewe, Instagram imechafuka huko, picha zishavuja. Insta shachafuka huko, picha zishavuja zamani. Zuchu tayari ya tumbo. Hata anavyoimba huu wimbo wa mwambieni. Simuone katoa audio. Zuchu katoa nyimbo hii audio kwa sababu hataki kuonekana. Tumbo limeshatoka. Ndio maana katoa audio mwambieni, akajifungia huko ndani mwambieni, anaimbia ndani. Anaona aibu kuimbia nje kwa sababu tumbo, kamera zitamulika zitaonyesha tumbo lake. Sasa wewe hujui?
Hiyo ya moto hiyo.
Wewe unaishi wapi?
Hapa hapa.
Mzee baba, huenda hata smartphone una. Hata smartphone huenda una, huoni kinacho au sio?
Kwa Zuchu mama mtarajiwa au Bibi Sandra ni mkwe rasmi.
Hapo inasemekana nani, Mama Mondi, Bi Sandra ndio msuka mipango.
Lakini kuna challenge nini, nimemwona Zuchu mama yake, lakini pale nahisi kama ofisini kwa Bi Sandra.
Pale nyumbani kwa Bi Sandra. Ni maana Zuchu tayari ameshasogea kule kwa Bi Sandra, mama yake Simba. Tayari kule alea lile tumbo lake. Nadhani Zuchu anaweza kaa peke yake, ataleaje tumbo lile? Sasa mtoto akishakuwa, yani binti akishakuwa mjamzito, lazima kae na wazazi.
We.
Sasa Zuchu ameshasogea kule kwa mama yake Diamond, Zuchu upo kule analea tumbo. Sasa bila shaka hata watazamaji wanaona kinachoendelea sasa hivi kati ya Simba na Zuchu. Kwa hiyo maoni yao ni muhimu sana hapo chini, wadondoshe maoni, tuendelee kusubiri kitu kinachoendelea sasa. Au sio? Imeisha hiyo.
Bwana, endelea kusubscribe, kucomment hapo chini, kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii inaitwa Host WW Mtumbaya. Nilikuwa na mwanangu wa
Mzee wa kuchambua chambua, umbea umbea, udambu udambu mwingi. Bongo hii bwana hii.
Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa kili cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Samsanyana kwa kama vile
Simba nani bwana yule? Yeye atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki, watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza Lazima utaminia. Knock knock. Hey baba, hip hop banjo. Yeah.